Bwana Yesu asifiwe sana. Yafuatayo ni matangazo ya leo tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2021. Karibuni nyote nyumbani mwa Bwana Mungu wetu ili tumwabudu katika roho na kweli. Leo ni siku ya Bwana ya sita baada ya utatu, sikukuu ya vijana. Neno linalotuongoza kijana Mkristo katika huduma ya misioni na uinjilisti. Kila Jumapili tunazo ibada tatu. Ibada ya kwanza ya Kiswahili ni kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Ibada ya pili ya Kiswahili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi, na ibada ya tatu ya Kiingereza ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Ibada zote huambatana na shule ya watoto ya Jumapili, yani Sunday School. Vipindi vya neno la Mungu. Fellowship kila Jumapili saa 10 jioni. Maombi ya kina mama kila siku ya Jumatatu saa 11 jioni. Darasa la utumishi kwa watu wote kila siku ya Jumanne saa 11 jioni. Bible study kila siku ya Jumatano saa 11 jioni. Maombi na maombezi kila siku ya Ijumaa saa 4 asubuhi na saa 11 jioni hadi saa 2 usiku. Maombi ya alfajiri kwa washirika wote ni kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 11 na dakika 45 alfajiri. Semina endelevu ya vijana ni kila Jumamosi saa 3 asubuhi hadi saa 6 mchana. Karibuni nyote kwenye vipindi hivyo mkizingatia kushiriki fellowship za nyumba kwa nyumba kwenye maeneo mnayoishi kwa utaratibu unaokubalika usharikani. Wageni: Ndugu Evelyn Godfrey Mbise toka usharika wa Ngiani, Diocese ya Meru, anahamia hapa. Kama yupo asimame. Ndugu Minae V Mzure kutoka usharika wa Mbaramo, Diocese ya Kaskazini Mashariki, anakuja kusalimia. Na pia tumepokea vyeti vya safari. Kuna cheti cha safari cha Mzee Heri Nziku kutokea Irura, Iringa. Amekuja kusalimia watoto wake. Kama yupo asimame. Amina. Pia tumepokea cheti cha safari cha Bwana Elidaima P Mbise, ametokea Arusha, amekuja kusalimia mgonjwa. Amina. Aidha, kwa wale ambao hawajaja na vyeti, tunaomba kama wapo wasimame na kutupungia. Karibuni sana. Tuwapokee wageni wetu kwa mazito matatu, nayo ni mahudhurio na matoleo Jumapili ya tarehe 4 mwezi wa 7 2021. Ibada ya kwanza watu wazima walikuwa ni 1063, watoto walikuwa ni 259. Shukrani itakayotolewa leo katika ibada ya kwanza, familia ya mzee Engineer Joel Makiao, msharika Anna Kalage, familia ya Bwana na Bibi Richard Robert Osima. Shukrani itakayotolewa katika ibada ya pili, kuna familia ya Bwana na Bibi Wilson J Nkuzi, familia ya Bwana na Bibi Conrad Mtui. Ndoa. Kwa mara ya kwanza tunatangaza ndoa zitakazofungwa tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2021 hapa Mbezi Beach. Ndoa kati ya Bwana Eliasi Ndesanjo Masawe na Bi Happiness Peter Njau. Ndoa kati ya Bwana Zakaria Yuda Kitikilo na Bi Martha Festo Mariki. Kwa mara ya pili tunatangaza ndoa kati ya Bwana Petro Kasela Sichome na Bi Clara Shabani Kiwale itakayofungwa tarehe 24 mwezi wa 7 2021. Kwa mara ya tatu tunatangaza ndoa zitakazofungwa tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2021 hapa Mbezi Beach. Ndoa kati ya Bwana Mesha Justin Ngoi na Bi Debora Elisha Suleiman. Ndoa kati ya Bwana Mkiza Mwebembezi Ngemera na Bi Lisa David Kiamarisi. Ndoa kati ya Bwana Ezekiel Ephraim Fiandomo na Bintumpale Atupele Mwaloyo Mwaliolo. Ndoa kati ya Bwana Joel Yusto Mnisi na Bi Sofia Agustino Merikiori. Mwenye pingamizi la haki kwa ndoa hizi alifikisha ofisi ya mchungaji kabla ya tarehe husika ya ndoa kufungwa. Utaratibu wa mafunzo ya ndoa na kuandikisha kufunga ndoa. Ndoa inaandikishwa miezi mitatu kabla ya tarehe ya kufunga ndoa. Wanandoa watarajiwa watapaswa kuhudhuria mafundisho ya ndoa yatakayotolewa na diocese kwa ndoa zitakazofungwa mwezi Oktoba, Novemba na Disemba 2021. Mafundisho yatatolewa Jumamosi tarehe 11 mwezi wa 9 2021 na Jumamosi tarehe 18 mwezi wa 9 2021. Kwa maelezo zaidi fika ofisi ya mchungaji. Usafi wa kanisa. Fellowship ya Ebeneza, baraza la mtihani, eneo linalotunzwa na mzee Elihuruma Lema, ndio waliofanya usafi jana Jumamosi. Tunawashukuru na tuwapigie mazito matatu, nayo ni ubarikiwe na Bwana. Fellowship ya Imani Mbezi Juu, eneo la mzee Debora Masawe, tunaomba wajiandae kufanya usafi Jumamosi ijayo ya tarehe 17 mwezi wa 7 2021. Kusanyiko la Fellowship Kidiocese. Kutakuwa na kusanyiko la Fellowship Kidiocese litakalofanyika leo katika usharika wa Ubungo kuanzia saa 9 alasiri. Usafiri wa kwenda utakuwepo hapo usharikani kuanzia saa 8 mchana. Washarika wote mnaalikwa kushiriki. Ibada ya Kidiocese ya Mikaeli na watoto tarehe 31 mwezi wa 7 2021. Kutakuwa na ibada ya Kidiocese ya Mikaeli na watoto itakayoongozwa na Askofu Alex Malasusa na kuhudhuriwa na viongozi waandamizi wa DMP, wakuu wa jimbo, parishweka wote na wawakilishi wa watoto 30 kutoka kila sharika na mitaa yote ya DMP siku ya Jumamosi tarehe 31 mwezi wa 7 2021 kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 7 mchana hapo usharikani. Washarika tuiombee siku hii. Usiku wa tenzi siku ya Ijumaa tarehe 23 mwezi wa 7 2021. Kutakuwa na mkesha mkubwa wa kusifu na kuabudu. Kutakuwa na mkesha mkubwa wa ibada ya kusifu na kuabudu kwa saxophone, yani usiku wa tenzi, siku ya Ijumaa ya tarehe 23 mwezi wa 7 2021 hapo usharikani kuanzia saa 3 usiku na kuendelea. Washarika tuiombee siku hii na kujiandaa kushiriki. Jengo la MBLC. Tunakaribisha washarika na wengine wote wanahitaji nafasi za ofisi mbalimbali kupanga katika jengo letu la Mbezi Beach Lutheran Center. Nafasi bado zipo. Kikao cha wamiliki wa mashamba ya Fukayosi. Mwenyekiti wa wamiliki mashamba ya Fukayosi kupitia KKKT usharika wa Mbezi Beach atakuwa na kikao na wamiliki wa mashamba siku ya Jumamosi ijayo tarehe 17 mwezi wa 7 2021 saa 4 asubuhi kwenye jengo la MBLC hapa usharikani. Tunaomba kila mmiliki atakayepata taarifa hii amjulishe mwenzake. Fomu za kujiandikisha kwa mwaka 2021. Tunaomba washarika ambao hawakujaza fomu kubwa za diocese kwa mwaka jana na washarika wapya ambao hawajawahi kujiandikisha, tunaomba wachukue fomu ofisini mara baada ya ibada. Aidha, kwa washarika ambao mwaka jana 2020 hawakuwahi kutumia bahasha zao za ahadi na jengo, tunaomba wasizitumie bahasha hizo ila wafike ofisi kwa maelekezo. Tanzia. Tunasikitika kutangaza kifo cha Bibi Eliambuya Lucas Mchau, mama mzazi wa msharika wetu Margaret Lucas aliyefariki tarehe 4 mwezi wa 7 2021 huko Kilimanjaro. Mazishi yalifanyika tarehe 8 mwezi wa 7 2021 huko Marangu Mwika, Kilimanjaro. Tunaombea faraja familia na wote walioguswa na msiba huu. Haya ndiyo matangazo yaliyopo kitabuni. Mengine tunamkaribisha kiongozi wa ibada kwa ajili ya matangazo zaidi. Asanteni.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa ajili ya wenzetu ambao wamefikwa na msiba, ningeomba tusimame tukabidhi familia hiyo mikononi mwa Mungu. Nchi nzuri ya metameta.
Tunakuja mbele zako, maana wewe ndiwe Mungu wetu. Ulitupa nafasi, unaendelea kutupa nafasi ya kuishi katika ulimwengu huu. Tunakuja mbele zako kwa ajili ya familia Bibi Liambuya Lucas Mchau ambaye ni mama mzazi wa msharika mwenzetu. Tunawaweka mikononi mwako Bwana, ukawafariji wewe mwenyewe, ukawashike na kuwatia nguvu, ukaseme na maisha yao, ukawape tumaini kwamba maisha yanaendelea na wewe ukiwa msimamizi wa kila kitu. Tunaomba nasi pia tuliosimama ukatusaidie kutafakari juu ya njia zetu, ili ikifika wakati wetu tunapita katika majonzi kama haya. Tunaomba hayo katika jina lako takatifu, jina lipitalo majina yote. Amin.